Nakubembeleza mama, kuacha nakupenda, nakubembeleza mama, kuacha nakupenda. Mama Selina wewe, nakupenda sana. Mama Selina wewe, nakupenda sana. Ha, watoto sijui wameenda wapi hao.
Baba, kuna mtu anahesabu watu kule kwa kina Sangara.
Eh, wanangu eh. Wapi? Ha, anahesabu watu.
Ndio.
Mume ni lijitu au ni mtu?
Ni lijitu.
Lijitu linahesabu watu.
Ndio.
Wanangu niliwaambia hivi, anayehesabu watu ni nani?
Freemason.
Eh, Freemason. Kwa hiyo msikubali kuhesabiwa.
Ndio.
Eh, akihesabu watu mnakuwa Freemason, mara mnakuwa vizombi hivi hivi, mara mnakuwa mweleweki eleweki. Unaona?
Ndio.
Eh, anahesabu watu ni nani? Mwanangu Safari, una akili nyingi.
Freemason. Ndio.
Eh, usihesabiwe. Mimi Giteri baba yenu naendelea kuwalinda.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwanza tunaimba watoto wetu nyimbo wanasema, watoto wangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena za kuua simba.
Eh. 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 Eh.
Simba ni mkali, aliua baba pamoja na mama.
Eh. Eh. Eh.
Haya, kimbieni watoto. Hey, mna akili nyingi, kimbieni kabisa. Watu ni mchawi, nishasema. Nataka kuchukua na wanangu. Eh? Ili mwanamke amenikimbia. Nimebaki na watoto wangu wawili. Mnataka nibaki peke yangu au ile mwisho wa siku mnatupeleka kwenye vile vitabu vyenu vya nani vya hukumu. Giteri mlisikia mnaambiwa Giteri anahesabiwa. Giteri hahesabiwi, Giteri hahesabiwi. Na mnipati. Maendeleo kwa eti wanasema ni maendeleo, ni maendeleo. Kwa hiyo juzi juzi jirani tumegombana hata kupiga kiberiti. Sasa Giteri hahesabiwi.
Kali kwa ngumu hivi. Wananchi wenyewe hawana elimu kuhusu sensa. Unaenda kwenye mji wa mtu anakukimbiza na mapanga, eti hataki kuhesabiwa. Sensa ni kwa maendeleo ya jamii. Hodi hapa. Hodi.
Ah, karibu.
Ndio.
Eh,
Niko hapa kwako leo.
ndio.
Mimi ni karani wa sensa ya watu na makazi.
Ndio. Eh.
Nipo hapa kwako kidogo, naomba ushirikiano wako.
Ushirikiano gani? Nyie si ndo wanangu wamekuja kuniambia kule kwa Bwana Sangara mnahesabu watu.
Ndio mzee, ndio sisi.
Sasa
Lakini hatuhesabu watu kwa nia mbaya. Tunahesabu watu kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
wewe, yani Giteri unamletea vitabu vya hukumu.
Hapana, hiki
Giteri unataka kumpeleka Freemason?
sio kitabu cha hukumu hiki mzee. Hiki ni kitabu cha kukusanya takwimu. Tunakusanya takwimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hebu tunaomba utupe ushirikiano kidogo hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka.
Yaani mimi nawajua. Mnataka kutuingiza kwenye vitabu vyenu, mnupeleka kuzimu. Sasa kwa taarifa yako, Giteri waga hahesabiwi. Mimi Giteri sihesabiwi, sihesabiwi kabisa.
Hapana mzee, hatuna nia mbaya ya kuja kukuhesabu wewe. Nia yetu ni kujua takwimu ya watu tulionao katika nchi yetu. Tunaomba ushirikiano wako.
Mazumuni ni nini ya kutuhesabu? Yani
Madhumuni ni kutengeneza maendeleo mazuri kwa wananchi wetu, kwa kila mwananchi awe na maendeleo. Hatuwezi tukaleta maendeleo bila kumjua kwamba nchi yetu na watu wangapi. Hatuwezi tukafanya hivyo. Tunataka tujue kwanza nchi yetu ina watu wangapi ili tuweze kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja,
Okay. Kwa mnamaanisha kwamba yani ni idadi ya watu kwa maendeleo.
kwa maendeleo ya watu, kwa idadi ya watu eh.
Maendeleo ya watu kwa idadi ya watu. Yaha, sasa mimi nilikuwa sielewi.
Ndio.
Hapa nilikuwa nimeshika rungu hili. Ngajua huyu atakayejichanganya mimi hapa ni mnywe mchuzi.
Hapana. Basi naomba muda wako mdogo. Una watoto hapa au una familia yote hapa?
Watoto nao, lakini sasa kwa idadi hiyo hapo kama nanipeleka masoniki
Hapana, hapana, hapana. Ni kwa maendeleo ya kwako na watoto wako na taifa kwa ujumla.
hapa mimi nimekuelewa kidogo. Hapa nilikuwa najiandaa Giteri, maana waga nilijifunza yale mafunzo ya nani wale wanajiita mgambo.
Naomba ndio.
Nataka nitoe mtu jino hapo.
Basi naomba muda wako mchache tu unipe ushirikiano.
Ndio.
Naomba kama watoto wako hapo uwaite.
Watoto wapo.
Naomba uwaite
Watoto wapo. Mwana Alex na Safari.
Ndio.
Njoni hapa wanangu. Kumbe hili sio ni Freemason. Hili linahesabu watu.
kwa maendeleo ya jamii.
Mnajua maendeleo ya jamii.
Ndio.
Wanangu. Mimi baba yenu Giteri hapa amesema apeleke watu Freemason.
Ndio.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Giteri ndi mgwangu.
Kiteri ndi Mgwango. Sawa.
Ndiyo.
Kiteri ndi Mgwango. Una miaka mingapi?
Ana sina na saba na nusu.
67 na nusu.
Ehe.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Elimu yako?
Nimebahati mbaya nimewazaa uzeeni ndugu yangu. Unaona na maendeleo yenyewe ndio haya hapa wanataka wa Tanzania.
Kwa hiyo Elimu nimesoma nani?
Elimu yako mzee?
Nimepita karibu na shule.
Hujasoma?
Ila ile Wewe unasoma darasa ngapi?
wako wanasoma?
5.
Wewe?
Mimi nasoma darasa la 4.
Wanasoma wao wanakuwa naenda mdogo mdogo. Huyu kidogo nikavumilivu. Aka kanavumilia vumilia kidogo kidogo.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Safari.
Safari
Kiteri.
Kiteri. Na huyu?
Alex.
Alex nani?
Kiteri.
Una umri gani dogo? Una miaka mingapi?
8.
Wewe. Una miaka
9.
Na wewe?
12.
Mzee, inaonekana ulikuwa haraka haraka. Mbona wanapishana kidogo?
Wanapishana kidogo ndo mama darasa ametofautiana, mkubwa amekuwa mdogo, mdogo amekuwa mkubwa kwa sababu ya maisha yenyewe haya hapo.
Mama yuko wapi?
Mama alitoroka kidogo, nilimpiga buti la tako la kwenye nani, kwenye zegembe akakimbia. Kwa hiyo siko naye tena sasa hivi hapo. Ila ameenda kupumzika, atakuja.
Basi nakushukuru sana mzee kwa ushirikiano wako.
Wala hamna shida. Kumbe sio lichawi wala sio
Na sisi tutapata maendeleo.
Ndio faida ya shule. Si unaona wasomi walivyokuja hapa kwa Kiteri.
Ndio.
Ni hatari sana. Sasa mwanangu Safari, imba, tushapata maendeleo kwa Tanzania, idadi ya watu kwa maendeleo ya watu.
Kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda, shule twaipenda,
Shule twaipenda, shule twaipenda. Kumbe shule ina faida. Kwani nyewe mnasomaga shule, mnasoma vitabu?
Tunasomaga shule vitabu.
Wewe unasoma vyote?
Ndio.
Shule twaipenda, shule twaipenda, kiuno chake chembamba cha kuvalia mkanda, shule twaipenda. Safari na Alex.
Ndio.
Basi tumshukuru Tanzania na mama yake Samia.
Ndio.
Maendeleo ya Tanzania kwa idadi ya watu. Asante.
Ndio.
Tumshukuru sana aliyekuja kuhesabu.